Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi yaliyojili kunako anga la kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Hamis Kabwe, na hapa anakwenda kutujuza kwenye kile ambacho kinaendelea kunako eneo hilo la masuala ya kabumbu. Karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Galaxi Media, sehemu ambapo unakuwa unapata taarifa zenye utondoti yakinifu ndani yake. Mara kadhaa tumekuwa tukizungumza na watu wenye weledi kuhusiana na tasnia ya kandanda, na huyu ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu, mchambuzi wa zamu kwa siku ya leo. Hamis Kabwe, asalamu alaykum.
Wa salamu ndugu yangu. Roma!
Handeni finest.
Ah, umenipa historia yako nilikuwa sijui. Mpaka Morogoro umepita kaka.
Bana DCM FM huko wapi wapi huko.
Ah, hongera sana kaka, unahangaika.
Tunajua ulaji. Tafuta tonge.
Roma!
Handeni finest. Mjini sina shamba.
Ah, bwana ndio maana ukaamua kuhangaika hangaika nini?
Mjini shamba hakuna. Kwa hiyo ngoja nitafute kipaza pale nianze kusema nao.
Ah, kweli. Mjini hakuna shamba.
Mjini hakuna shamba.
Kweli.
Au unasemaje Kabwe?
Ni kweli, lakini pia unakuwa na kipindi chako kile cha watu wa bodaboda nini na bajaji wale.
Kile kinaitwa nondo za jamii. Tunasema nao.
Roma!
Sio poa.
Poa.
Safari hii kuna mada inakuja nitakuletea, unitafutie wadada hapa hivi. So wewe mzoefu mtaani hapa.
Hapa sio
Acha hizo Kabwe. Mimi sinaona upo muda mrefu hapa.
hapa nipo, lakini sababu mimi niko ndani na ndani.
Unajua nataka niwaulize nini wadada? Nataka niwaulize mchezaji gani ambaye anakuvutia unahitaji kuwa naye katika mahusiano?
Hapana. Sasa mimi hapa shida ni kwamba nakuwa sometimes ndani. Muda mwingi kwa mfano kama hivi Jumamosi ni mpira baada ya mpira.
Unahama tu nchi.
Yaani ni mechi nikitoka hapo kwenye laptop kuangalia yeye.
Morocco, Egypt.
Yaani ni mechi baada ya mechi, huwa sitokagi kabisa ndani.
Kabla tusipoteze wasaa tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kimetuleta sasa hivi hapa. Tumeona taarifa ya klabu ya Young Africans ikiwa imeomba kutumia uwanja Benjamin Mkapa kama uwanja wa nyumbani katika mashindano ya NBC Soka Tanzania Bara. Lakini pia Simba Sports Club wao wameendelea kushikilia uwanja wa KMC kama uwanja wa nyumbani. Kiafya ya matokeo na kugombania ubingwa, nikasoma kwenye comments za mashabiki wa Yanga wakiwa wamefurahishwa na hiki, lakini mashabiki wa Simba katika ukurasa wao walikuwa wanalaumu kwa nini sisi tunaendelea kuangania KMC ambapo kuna ufinyu wa nafasi, maana wachezaji wao hawapati wasaa mzuri wa kucheza na upataji wa matokeo unakuwa mdogo kwa upande wao. Nikasema ngoja nimuulize Sheikh Kabwe, yeye ana maoni gani katika hili?
Kwanza mimi siamini eti uwanja ndio unaweza kusababisha labda uwanja wa KMC ndio unasababisha labda Simba kuweza kupata matokeo mabaya. Simba msimu uliopita mpaka dakika ya mwisho ndo anaenda kutema ubingwa kwa Young Africans, sijui vizuri.
Ndio.
Sikumbuki ni mechi ipi ambayo Simba walipoteza KMC Complex. Kuna mechi Simba walipoteza KMC Complex.
Hawajapoteza ba.
Mechi ambayo nakumbuka ni uzembe wao wenyewe ilikuwa ni mechi ya Coastal Union. Sare ya magoli, walishatangulia magoli 2-0.
Pigwa comeback ya kutosha.
Wakapigwa comeback. Sasa hapo unasingizia kweli uwanja kweli? Tuongee kweli.
Wanakumbuka kile kitendo cha matokeo, maana mara kadhaa pia kuna muda mwingi matokeo ya jioni, goli moja mara penalty kama hivyo JKT, unakumbuka, yani wanaona shida kwenye kupata matokeo nje ya uwanja Benjamin Mkapa.
That is football. Yani sometimes hivyo vitu vinatokea kwa sababu hata usipocheza KMC, mbona mechi ya Mashujaa ya Kigoma, Steve Desse Mukwala anaruka heda ile.
Dakika za jioni.
Dakika za jioni kabisa ndo anakuja kupata goli moja. Au umesahau ndugu yangu?
Nakumbuka.
Haya. Tanzanite kwa raha.
Yes.
Simba wana sare 1-1. Tena Tanzanite kwa raha ndo hapana bahati kabisa na Simba.
Simu.
Simba wakaenda wakapasuka mbele ya Singida Black Stars. Au umesahau?
Nakumbuka.
Sio vizuri. Hiyo inatokea kwenye mpira wa miguu. Kitu pekee nafikiri hoja ya msingi ambayo inawezekana wanayo wana Simba ni labda ni kuhusiana na uwanja, kwa sababu ile ni nyasi bandia. Umeona nyasi bandia kwenye ulimwengu wa mpira hivi sasa hata FIFA wenyewe wamekuwa wakipigana vikali kuhakikisha kwamba hivi viwanja vya nyasi bandia vinafanya nini?
Inapungua.
Vinaondoka, kwa sababu vimekuwa vikiwaumiza, zikiwaletea sana injuries wa wachezaji. Umeona wewe fikiria pale sometimes jua linakuwa kali saa 10 lile, kuna kwa sababu Dar es Salaam tunaifahamu sisi, jua linakuwa kali, kwa hiyo nyasi zile bado zinakuwa za moto, alafu mtu kavaa 6.
Ya moto.
Yaani kuna namna ambavyo inakuwa sio, lakini kibaya zaidi Hoja nyingine labda ya msingi ambao wangeibua wana Simba ni labda jukwaa la huku upande huu wa kuingilia huku kwenye mlango wa kuingilia jua huku upande ambapo kuna zile shule nyingi pale, upande huu wa kuingilia jua na upande huu wa waandishi wa habari, mashabiki wengi wakikaa ule upande jua linakuwa linawapiga kwa kiasi kikubwa sana.
Nilijua
Sijui umeelewa vizuri. Hiyo ni hoja ya msingi. Lakini uwanja wa KMC kwa Simba kwangu mimi bado naona ulikuwa una nafasi kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki wenyewe mara nyingi wamekuwa hawaingii wengi. Fikiria pale sijui mashabiki ndio 3,000, sijui 4,000, sijui 6,000, lakini bado mashabiki kuna muda unaona hawajai. Vipi wale wale ukiwapeleka Benjamin Mkapa? Tulikuwa tunaona mechi za Benjamin Mkapa, yani kaeneo tukadogo ndo kana mashabiki.
ana watu
Sijui unaona vizuri eh? Yes, ni uwanja mzuri, ni uwanja ambao una nyasi asilia, na kwa wachezaji ni kitu kizuri kiukweli. Lakini kwa maana ya hoja ya kusema kwamba labda matokeo hawapati, hapana, mimi nitakuwa mtu wa mwisho, kwa sababu Simba Sports Club msimu uliopita katika mechi karibia 15 zote, umeona ni mechi mbili sijui mechi moja sijui walisare, lakini mechi zote walifanya nini?
walisali
Walishinda. Kwanza ni uwanja ambao ushauzoea, wachezaji wenyewe wanaufahamu vizuri, lakini hoja ya msingi labda ni yale majukwaa yalivyo, lakini pili ni jua. Lakini kwa upande huo sasa hiyo ni changamoto pia kwa halmashauri, kwa maana ya manispaa ya Kinondoni. Umeona wao ndio wana nafasi sasa ya kufanya mechi basi hata zichezwe usiku, sababu mechi zikichezwa pale mchana au ile saa 10 jua likiwa kali, zile nyasi zinakuwa za moto, zina athari kwa wachezaji. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo ni changamoto pia kwa mamlaka, kwa sababu wana nafasi pia ya kutengeneza fedha pale. Sijui umeelewa vizuri hapo. Kwa hiyo binafsi kwangu mimi siungi hoja mkono. Mimi naamini pale kwa Simba Sports Club ni sehemu sahihi.
popote kambi.
Ya wanaweza wakakishafua tu pale na ni karibu, afu ujue pale ni rahisi sana kufikika usafiri, ni mjini. Mimi sikuficheni ule uwanja KMC kama wangekuwa wanajua wangeutengeneza vizuri sana, ingekuwa ni chanzo kikubwa sana cha mapato, na zingekuwa zinachezwa mechi za aina zote usiku na jioni. Mimi nakuhakikishia kaka, pale nilikuwa napiga hela. Wewe fikiria Meja Jenerali Isamuhyo wameweka taa. Why KMC wasiweke taa pale? Kitu pekee ambacho mimi naweza nikaunga hoja mkono ni kwamba lazima pale mechi ziwe zinachezwa usiku. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na kwa sababu ni rahisi kufikika, ndio hicho ambacho kinachotakiwa.
Na wanafanya ukarabati sasa hivi.
Kwa hiyo mimi nafikiri mashabiki wa Simba walitakiwa wapushi hii ajenda kwamba bwana pale KMC wafanye marekebisho, na ikiwezekana pale ziweke hata hizo nyasi bandia, zitolewe hizo nyasi bandia, ziweke nyasi asilia. Umeona? Kwa sababu ule uwanja uko karibu sana, ule uwanja ni rahisi kufikika. Ule uwanja mimi sikufichi ni sehemu nzuri ulipo. Yaani ni sehemu nzuri sana. Mimi binafsi siungi mkono swala la kuondoka pale, ila wanatakiwa watoe tu wajaribu kupushi manispaa ya KMC, umeona wilaya ya Kinondoni wajaribu kutengeneza ule uwanja na kuwa bora zaidi. Lakini kwa upande wa Yanga, Young Africans wao wamechagua uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kuna mambo mawili. Kwanza, kama amekubaliwa na serikali ni kitu kizuri. Sio vizuri eh? Lakini pili ni uwanja ambao walikuwa ushauzoea, kwa sababu kabla ya hapo Simba na Yanga walikuwa wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Serikali ndio walikuja wakafanya nini? Wakasema bwana, uwanja unahitaji marekebisho kwa sababu ya mashindano ya CHAN, inabidi ifanye nini? Mtupishe kidogo.
Ndio.
Ndio akaamua kuna ndi kupisha kwanza ule ujenzi na kadhalika, na ndio maana Young Africans wamerudi pale. Kwa kama ni kitu kama serikali imewaruhusu Young Africans kurudi pale ni kitu kizuri. Ule ni uwanja ambao wamekuwa wakipata matokeo mazuri mara kwa mara. Umeona? Kwa hiyo hata Simba na wao pia wakitaka kurudi wana hiyo pia nafasi ya kurudi, kwa sababu pale ndio ulikuwa uwanja wao wa nyumbani. Ukiacha ule pia uwanja wa Uhuru pia ndio ulikuwa uwanja wao wa nyumbani.
Ndio.
Lakini mimi binafsi nilikuwa nataka Simba na Yanga kila mmoja awe na uwanja wake.
Why?
Yani mimi nilikuwa natamani.
Yaani kama KMC wa kwake, JKT wa kwake, Azam kama hivyo.
Yani mimi nilikuwa natamani yani, au kama Yanga labda wanacheza pale, Simba ni KMC huku pale kwake, iwe ngome yake.
Ah, ndio maana yako kwamba wasiwe wanashare kiwanja.
Usio wanashia kiwanja. Umeona eh? KMC iwe ngome.
Tabia ya kufuatana
Sasa ndio hivyo sasa shida ni moja, shida ni kwamba kwa mfano kama uwanja wa Benjamin Mkapa ndio unatumika kwenye mechi za nini?
ya kimataifa.
Za kimataifa, lakini pia mechi ya dabi. Kwa hiyo mimi naelewa wana Simba wanachokihofia, labda inawezekana Yanga kuuzoea sana Ule uwanja, kwa sababu tutakuwa tunautumia sana ule uwanja. Na mambo yetu yale ya kishirikina, si unajua? Kwa wanahisi labda wanaweza kawa wanaucheza sana ule uwanja, mwisho wa siku Simba wasiweze kufanya nini, kuweza kupata matokeo.
Ndio. Sawa, Kabwe tuzungumze na hili. Tumeona pia Simba Sports Club kuelekea Simba Day tarehe 10 wamezindua jana kule Mafinga.
Mbona kwanza unakimbia?
Nakimbia kipi Kabwe?
Hoja ya wanasimba kutaka kuhama KMC na kwenda pale Benjamin Mkapa ni kwa sababu wanahofia
Nini?
ule uwanja utakuwa unachezwa sana kishirikina, yani Young Africans watakuwa na nafasi ya kuchezea sana na masuala ya ushirikina.
Mambo ya ulozi wanayozungumza.
Ulozi.
Kama waliwazuia, yani ndio wanauliza kama walituzuia kipindi kile.
Kama tukiwaacheza, alafu ndio uwanja ambao unatumika kwenye mechi za kimataifa, lakini ukiacha hivyo pia ndio uwanja ambao unatumika pia kwenye dabi.
Tukiwaachia.
Kwa hiyo hofu ya wanasimba wengi kuhusiana na Yanga kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa peke yake ni kwamba ule uwanja unatumika kwenye mashindano ya kimataifa na dabi. Kwa hiyo Yanga wanaweza wakawa wanaufanyia vitu vingi zaidi vya kiuozi na kishirikina kuliko. Kwa hiyo kwa sababu hakuna sababu ya msingi ya wao na Simba kuhama KMC. Ila mimi naona sababu ambayo inaniingia akilini na nimeifikiria nje ya box ni kwa sababu za kishirikina. Yaani wanahisi kabisa Yanga kwenda pale Benjamin Mkapa, ule uwanja watakuwa watautawala. Wataroga sana. Sasa kiroga sana pale kuna mechi, kuna matokeo pia yatakuwa hayaendi vizuri.
Unajua hapa hatutatoboa sisi.
Kwa hiyo mimi nafikiria hicho. Na niliona wana Simba wanajaribu, jaribu, sisi tujaribu kuambia uongozi wa na kadhalika, turudi pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo inawezekana wakarudi Benjamin Mkapa kama Yanga wakiruhusiwa. Mimi naamini kama Yanga wataruhusiwa kutumia Benjamin Mkapa, na Simba na wenyewe pia watarudi pale Benjamin Mkapa, watakuwa wanafuatana.
Watakuwa wanafuatana. Kabwe, na hili la Simba Day vipi? Jana wamezindua kule Mafinga. Na mechi yao tarehe 10 watacheza dhidi ya Gor Mahia kutoka Kenya. Ya, timu nafasi ya 8 iliyomaliza katika msimamo wa ligi, lakini Simba wacheza na timu ambayo imemaliza nafasi ya pili. Vipimo kwa maana ya tuna testi mitambo hii ipoje katika maana ya football, ama ile ni bonanza kwamba ni sherehe, sio lazima ucheze na mkubwa?
Yeah, kwa sababu ni bonanza, ni sherehe, ni sikukuu. Sometimes unajua ikija ikiingia dosari ile siku kidogo kuna namna ambavyo yakapumbu, nakumbuka yale, ikatokea ile au alikuwa ni Kimvudi yule, Kimvuidi Baleke aliwahi kuwafunga Simba goli la tikitaka TP Mazembe, unakumbuka ile.
Sikukuu. Yakatokea yale ya Kapumbu. John Joss Baleke alivyokuwa TP Mazembe, yes.
Kwa hiyo sometimes ile pia inaondoa, lakini binafsi kwangu mimi pia ni mchezo wa kirafiki, ni mchezo ambao kama utautumia vizuri kujiandaa unaweza kukupa mwanga. Kwa mfano kama Simba wanacheza mechi na Gor Mahia, alafu mbele yao kuna mechi ya dabi. Gor Mahia ni mpinzani mgumu, ni mpinzani ambaye anaweza akawapa game siku hiyo, kwa sababu ni mechi ya kirafiki, yani nje ya sherehe. Ule unapaswa ni kuwa mchezo wa kirafiki kwa maandalizi kwa ajili ya msimu kuanza. Sijui bila vizuri. Kwa hiyo binafsi kwangu mimi Gor Mahia wanaweza kuwa ni kipimo kizuri sana kwa Simba, lakini pia hata kwa Young Africans Bandari. Inawezekana Yanga ni aina ya mpinzani ambaye walikuwa wanamuhitaji, hata kama sio mgumu sana, sio vizuri, lakini ni mpinzani ambaye walikuwa wanamuhitaji labda kwa ajili ya kuwapima ubavu, kitu ambacho kwangu mimi nikiangalia kwa maana ya mechi za kirafiki sio mbaya sana, licha ya kwamba ni mpinzani mwepesi kwa Yanga. Bandari ni mpinzani mwepesi kwa Yanga, tofauti labda na Gor Mahia ambaye ni mpinzani mgumu kwa Simba na anaweza akamuuliza maswali magumu ambayo pia kuelekea kwenye mechi ya dabi yakamsaidia Simba Sports Club. Sio mla vizuri eh? Ya, kwa hiyo kilele cha Simba Day na kilele cha siku ya mwananchi, nafikiri Simba amepata mpinzani mgumu zaidi kuliko Young Africans. Na testi ambayo anaweza kaipata Simba, binafsi mimi nafikiri ni testi ngumu zaidi kuliko testi ambayo amempata mpinzani wa Young Africans kwa maana ya Bandari. Gor Mahia wanaenda kushiriki mashindano pia ya CAF, umeona eh? Kwa hiyo ni aina ya mchezo ambao kiukweli utakuwa ni mzuri na wa kuvutia yani.
Vipimo material.
Yeah, of course ni moja kati ya michezo ambao nafikiri itatuburudisha siku hii. Yani wakati huku Simba akitoa burudani ya nani ya kwa wasanii tofauti tofauti, wachezaji wapya na kadhalika, huku kuna mechi nzuri ambayo tunaweza tukaipata na tukaenjoy kiukweli.